Mara ya kwanza nilipoingia Ikulu ilikuwa ni mwalimu amefanya press conference baada ya kutoka safari zake huko, na wakati ule press conference ilikuwa nafanya Kiingereza kwa sababu kutoka Kiswahili ilikuwa ni sisi TBC, Tanganyika Standard wa Kiingereza, Uhuru na Mzalendo na walikuweko pale, na gazeti nadhani Kiongozi na magazeti mengine mengine hivi, Mfanyikazi sijui na kadhalika. Lakini wazungu walikuwa wengi vile vile, kwa sababu kulikuwa na Reuters, kulikuwa na BBC, kulikuwa na Nation, Daily Nation ya Kenya. Kwa hiyo nikaenda tukafanya press conference Kiingereza. Mwalimu kama desturi yake akazungumza uzuri na nini akasema. Lakini sasa tulipomaliza yale mazungumzo nikaona sasa nitakwenda kurekodi vipi? Labda niende mimi nikafasiri, ambao unaweza nikakosea, au mwalimu aseme alafu niseme juu yake, lakini vile vile watu hawatosikia. Nikaona basi ngoja nende nikamwombe mwalimu aje tufanye Kiswahili. Wakati wenzangu wote wameondoka, basi mimi nikaenda nakwenda ofisini kwake pale, nikakutana njiani na mwandishi wake wakati ule, Paulo Sozigwa. Akaniuliza unakwenda wapi? Nikamwambia mimi nakwenda kumuona mwalimu. Kwa nini? Naambia akafanya kipindi cha Kiingereza na mimi wasikilizaji wangu wote ni Kiswahili. Sasa nitakuwa siwatendei haki na mimi nikifasiri haiwezekani. Wataona kwa nini simulize yeye mwenyewe? Wataona mimi kwamba sifanya kazi. Huwezi. Nikamwambia sasa kama siwezi tumngojee mwenyewe nikamuone, alafu atasema kama siwezi basi utafanyaje? Nitamwambia mwenyewe akija. Sasa bahati nzuri mwalimu kumbe alikuwa amekwenda kwenye makazi yake kule. Sasa natoka narudi kwenda ofisini. Nyi Waswahili mnafanya nini hapa? Nikamwambia mwalimu hata kusema so Paul. Nikamwambia ngoja nimueleze mwenyewe. Mwalimu umezungumza Kiingereza fasaha kizuri, mimi siwezi kufasiri. Naomba tukafanye tena Kiswahili ili iwe rahisi kwangu, nitaweka tu sauti yako na watu watajua kweli ni wewe mwenyewe. Akasema itawezekana vipi na wakati wenzako wote wameshaondoka? Naambia la, kwa kuwa nilikuwepo nitakupa fursa uzungumze, nitakaloona swali moja zito mbali umelisahau nitakukumbusha, ili wewe tu mwenyewe utazungumza tu bila mimi kuingilia kati. Inawezekana? Nikamwambia inawezekana mwalimu. Tukaenda studio tena. Well, imeita studio maana yake tulikuwa na mashine zetu kama nne hivi kubwa kubwa zile. Basi akaja mwalimu akazungumza na nini? Labda alimuuliza swali moja au mawili tu hivi. Kisha akaomba kusikiliza. Maana yake naye aliona kweli kuna mantiki ya kuzungumza kwa Kiswahili. Sasa ikawa amekosea kitu kimoja, badala ya kusema Vietnam ya kaskazini akasema ya kusini, au pengine badala ya kusema kusini akasema kaskazini, nimesahau. Akasema tufanyeje? Paul Sozigwa akasema turudie. Nikamwambia bwana president, bwana president hawezi kurudia, maana yake na mimi nalipiza kisasi sasa. Kaambia president nini, tutakwenda kukata bwana. Sasa utakataje? Naambia sasa mwalimu, nikitaka hii ndio natoa siri tena ya kazi hapo. Mimi nitakwenda kukata, tutafanya tu. Kweli nitakuwa naambia mwalimu usitie wasiwasi. Enzi zetu sisi, sijui zenu, sisi tulikuwa hasa unakata ile tepu na kiwembe. Halafu unaunga. Katika kuunga kule ni lazima uhakikishe hakuna ile ikiwepo ile, nadhani kazi utakuwa huna. Kiwembe kikiwa butu utakata ile itaharibika, huwezi kupata maneno kamili. Basi nikaenda nikakata. Sasa kitu kilifanisha akasema, do, hii nadhani ndio mara yangu ya kwanza mwalimu lazima atanijua mimi natangaza, kwa sababu ni lazima hichi kipindi atakisikiliza, kwa sababu alionyesha mwelekeo. Basi kwa hiyo tukafanya hapo. Ndio uzoefu wangu wa Ikulu hapo.